Oh, noma sana.
Wanangu si inua hapa. Inue hivi ili itoke hapa itoe foleni.
God is good. We had a car accident tonight.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimezidi na vinapita utashi wetu ni mambo ambayo yanajitokeza pasipo sisi kuyatarajia ama kuyaona. Na miongoni mwa mambo hayo ndiyo maana kwa lugha rahisi ya Kiswahili yaliitwa ajali. Taarifa mbaya usiku wa kuamkia leo imejitokeza mara baada ya ajali mbaya kujitokeza ya gari ya msanii mkubwa tu nchini Tanzania pamoja na producer, lakini kilichotokea wengi hawakukitarajia. Ni kuhusu ajali ambayo imejitokeza usiku wa kuamkia leo ya msanii Moni Central Zone anayerepresent, anayewakilisha vizuri zaidi Dodoma, pamoja na mwakilishi mkubwa wa Ruvuma Mr. T Touch, Touch mwenyewe producer kutoka Touch Sound, ambao walikuwa wanatokea studio na wakapata ajali hiyo. Ilikuwaje na ni ajali ya namna gani? Ungana nami sambamba katika hii video. Naamini hujambo na unaendelea vema kabisa ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Na hii ni Hatua TV ambayo ni sehemu sahihi zaidi ya wewe kupata taarifa zote, na mimi ni Mr. Hatua. Karibu. Moni Central Zone ni miongoni mwa wasanii ambao wanawakilisha vema sana rap game nchini Tanzania, lakini pia ndiye mwakilishi pekee na mkubwa zaidi kutoka Dodoma ambaye anajulikana vema kabisa. Usiku wa kuamkia leo amepata ajali mbaya zaidi ya gari ambayo aliandika ujumbe uliowafanya watu wengi sana kuguswa na kufika mbali zaidi kihisia kutokana na ajali hiyo ambayo imempata Moni Central Zone pamoja na T-Touch. Aliweka video ambayo inaonyesha gari yake ambayo imepata ajali na kupinda vibaya kabisa tairi, huku kioo cha nyuma pia kikiwa kimevunjika vibaya mno, na aliandika tragedy can happen anytime, nimeamini. Tulikuwa tunatoka studio na Mr. T Touch. Suddenly we had a car accident. Thanks God we made it. Akisema walikuwa wanatoka studio na Mr. T Touch, lakini ghafla wakapata ajali ya gari, lakini anashukuru Mungu wamefanikiwa kutoka salama. Watu wengi sana walitoa pole, akiwemo Izo Business, lakini kuna Country Wiz pia ni miongoni mwa watu ambao walitoa pole kwa Mon wa Central Zone. Lakini baada ya hapo pia akaweka video nyingine ambayo inaonyesha gari yake ikiwa inapakiwa ama inasombwa na zile gari za kubeba gari mbovu, huku akaandika ajali sikia tu kwa jirani, thanks God. Ned Music pia akadondoka hapa na kusema pole sana malume, Mungu mkubwa. Of course ni miongoni mwa kitu ambacho hakikutarajiwa na kitu cha kushtua sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao jamii inawatizama na jamii inawategemea.
Wanangu si
Moni Central Zone Touch ni ametengeneza ngoma nyingi na kali, lakini pia amesaidia Tanzania miongoni mwa wasanii wengi sana.
inua hapa. Inue hivi ili itoke hapa itoe foleni.
So ni wasanii wengi ambao wameonyesha moyo wa upendo, akiwemo Country Wiz kama nilivyokueleza, hizo business na Country Wiz pia alisema Mungu ni mwema sana, pole sana mwanangu. Kuna Philip wa Makini Zebra akasema Mungu ni mwema, malume. Watu wengi sana wengi sana, huku wengine wakiwalaumu kwamba bangi na pombe zitakuponza, na tumeona jinsi mlivyopata hii ajali.
God is good. We had a car accident tonight.
Sasa hapa wengi ambao walikuwa wanahisi hicho kitu kwamba wametumia vinywaji kwamba huenda walikuwa Wamelewa, maana wengine wanasema punguzeni pombe, na kwa muda mrefu zaidi anafahamika vema bwana T-Touch kwamba ni mtu mnywaji, lakini Moni Central Zone ni wale wale. Wengine wanasema mnalewa sana studio, wasanii wa Bongo tunajua. Wengine wanasema pole malume, of course. Wengine wanasema tunawakilisha Wagogo bro, nembo ya mtaa, so pole sana. Of course watu wengi kwenye baadhi ya wengi wamelaumu sana kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia ajali hii ni kwamba wajuba walikuwa wamelewa bwana, alafu hivyo walikuwa wanapita maeneo ambayo kidogo kulikuwa na kama kizebla. Sasa jambo ambalo Moni Central Zone yeye hajatuweka wazi moja kwa moja, ila kwa baadhi ya mashuhuda wamesema ndivyo ilivyokuwa. Sisi tunatoa pole kama Hatua TV, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wamenusurika na wametoka salama. Jambo la msingi na la kuzingatia, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuwa makini sana tunapokuwa barabarani na kufuata sheria za barabarani kama inavyotangazwa. Bado segment yetu ya mjue zaidi tunaendelea nayo. Kama unahisi kuna msanii ama mtu maarufu yeyote ambaye unatamani kumjua kiundani zaidi historia yake, maisha yake binafsi, tuandikie kwenye maoni hapo chini kwenye comment. Andika tu mimi nataka kujua historia ya mtu fulani ama msanii fulani, hebu mchambue, nasi tutaifanyia kazi na kukuletea majibu haraka kabisa. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya info nyingi zaidi. It's a weekend, tuna habari moto moto na nyingi mno kukujia leo hii. So bonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification kupata habari hizo zote ambazo zitakujia hapa hapa Hatua TV. Lakini kushare na ndugu jamaa na marafiki ni jambo moja mojawapo la kuonyesha namna gani unajali, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.
Wanangu si wangu. Tunainua hapa. Tuinue hivi ili itoke hapa itoe foleni.
God is good. We had a car accident tonight. Oh, noma sana.
Piga.